Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Diwani, hebu njoo eleze shida za watu wa hapa. Ingia kwenye gari humo haraka, ingia humo haraka. Chigugu oye! Chigugu kuchere. Masasi kuchere. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema CCM oye, Tanzania oye, maendeleo oye. Mheshimiwa diwani, haya eleza shida za hapa.
Chigugu oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, kwanza nikukaribishe kwenye kata yangu ya Chigugu, kijiji cha Chigugu, karibu sana. Lakini pamoja na kukaribisha, pia nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi wa maji wa bilioni 4.4. Mradi tuliupokea mwaka 2017. Changamoto za mradi huu wa maji hadi leo bado hujakamilika, lakini unaendelea. Pia Mheshimiwa Rais, tuna matatizo ya umeme kwenye kata ya Chigugu. Kata ya Chigugu tupo barabarani, lakini umeme ni shida. Kuna vijiji vyetu viwili Mbaju na Chigugu bado havijapatiwa umeme. Mpango wa REA tuliupata REA 1 mwaka 2012, lakini la kushangaza hadi leo umeme REA Chigugu hakuna. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya ulipwaji wa korosho 2017-18. Ulipaji wa korosho huu, Mheshimiwa Rais, fedha ilikuwepo, waliosababisha ni mwenyekiti wa Chigugu AMCOS na katibu wake kuwaingizia watu ambao sio wenye fedha.
Huyo mwenyekiti anaitwa nani na katibu wake?
Mheshimiwa Salumu Chilundu
Salim Chirundu na nani?
na Mpopo.
Na Mkopo.
Mpopo.
Mpopo. Wako hapa? Wako hapa? Wako wapi hao Salim Chirundu? Haya, endelea, fanya haraka haraka mama.
Haya, mimi ninaweza sana haraka haraka. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya nyumba za walimu Mbemba Day. Mimi na wananchi wangu tulichokifanya, tumechangishana, tumefyatua tofali 4,000 na tuna mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za walimu. Kwa hiyo hivyo tunaomba utusaidie ili tukamilishe ujenzi huo. Na mwisho, katika kata ya Chigugu kuna vijiji vinne. Vijiji viwili vinashare shule moja. Kwa maana Mkuyuni hawana shule, wanashare na shule ya Chigugu. Mimi kama diwani wa kata hii nilichoamua tuanze ujenzi kijiji cha Mkuyuni. Tumeanza ujenzi wa darasa moja na darasa limekamilika na tuna mifuko 20 ya simenti. Tunaomba ujenzi huo uendelee. Mengi ninayo lakini muda ni mchache. Asante.
Haya, Chigugu oye! Naibu Waziri wa Kilimo, nenda kajibu hili swala la madeni ya wananchi hapa kulipwa korosho zao. Wanasema hawajalipwa tangu 2000 na ngapi? 17. Na waliohusika wametajwa majina. Lakini kabla ya wewe, mkuu wa mkoa, hao waliotajwa umechukua hatua gani? Nenda pale ukanijibu kwanza, mkuu wa mkoa. Tangu 2017 hawakulipwa na waliohusika wanajulikana. Mheshimiwa diwani amewataja. Umechukua hatua gani kwa hao?
Mheshimiwa Rais, hawa wote tuliwakamata tukaweka ndani, tukaanza kulipa kidogo kidogo. Hata Mheshimiwa diwani anajua kwamba lile deni kubwa lililokuwa linadaiwa walilipa kiasi, tukawekeana utaratibu wa watu hao wa kulipa, wakaanza kukwepa, mara wamekimbia, tunawatafuta hatuwapati. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa ni mashuhuda kwamba wote waliokula hela za wakulima tuliwaweka ndani na tulitaka kuwalipa kuanzia kwenye mapato yao, kwa maana kwenye akaunti na akaunti za vyama vyao.
Ni kweli kuna baadhi ya vyama vya msingi ambao viongozi wao wamekuwa ni matatizo, na viongozi hawa tulishawafuta kwenye uongozi wa vyama vya msingi kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha. Lakini kwa kuwa walikula hela za wakulima, tunaendelea kuwatafuta kuhakikisha kwamba wanalipa hizo pesa, Mheshimiwa Rais.
RPC njoo hapa. RPC yuko wapi? RPC. Umemtaja nani jina we mama? Hebu mtaje. Sogea hapa RPC. Anaitwa nani huyo unayemtafuta aliyekula hela? Diwani, zungumza hapo hapo, ni nani?
Ni Salumu Chilundu na Mpopo na Mpopo.
Salumu Chirundu na nani? Na Mpopo.
Juma Mpopo.
Joma Mpopo. RPC wako wapi hawa wawili hawa? Nieleze.
Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza mkuu wa mkoa, wakati utaratibu wa kulipa unaendelea, hawa walitutoroka. Tunaendelea kuwatafuta na pindi tutakapowakamata tutawapeleka kwa kituo cha Rais.
Sasa jamani, sikilizeni. RPC nakupa maagizo. Ndani ya siku 5 wao wameshakamatwa. Ndani ya siku ngapi? Kwa sababu saa nyingine huwa ni ujanja unafanywa kati ya wahalifu na polisi. Unasingizia ametoroka, kumbe mmemwambia toroka. Sasa nakupa hiyo kazi RPC. Hakikisha ndani ya siku 5 waliokula fedha za wananchi wa hapa wa Chikuku washikwe, wapelekwe mahakamani au warudishe pesa zao. Zinadaiwa ngapi? Zinadaiwa ngapi diwani? Zinadaiwa ngapi?
Milioni 80.
Milioni 80. Haya, RPC umenisikia? Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Mtwara yuko wapi? Hatuna kamanda wa TAKUKURU Mtwara. Yuko wapi? Kama hayupo aondoke moja kwa moja, kesho nilete mtu mwingine hapa. Mmenielewa? Yupo hayupo? Yupo hayupo? Hayupo, si ndio? Kuanzia leo sio kamanda wa TAKUKURU wa mkoa huu. Mwambie mtu wa TAKUKURU kesho alete mtu mwingine hapa, akatafutiwe kazi nyingine. Hatuwezi tukakaa tunabembelezana ushenzi wa namna hii, watu wanapata shida. RPC mtafute wa TAKUKURU atakaye ripoti kesho. Hebu nimpigie Mbungo, nipigie Brigadier General Mbungo. Tunamalizana hapa hapa. Inawezekana mimi sifai kuwa mwanasiasa na inawezekana sifai kuwa rais. Atakuja rais wa kubembeleza, lakini wakati wangu hakuna kubembelezana. Mpigie sasa hivi. Wasaidizi wangu wako wapi? Nasema mpigieni Mbungo. Brigadier General, mnaniangalia tu. Yuko wapi? Leta simu yangu. Jamani, mnisamehe sana, saa nyingine tunamalizana hapa hapa, au nisubiri tu mpaka siku nyingine. Amepatikana? Brigadier General. Maraba, habari yako? Niko kwenye kijiji kimoja hapa, kinaitwa kijiji gani hiki? Chikuku. Chinunu. Chigugu. Hapa kuna watu wamedhulumiwa, walilima mazao yao kuanzia mwaka 2017. Viongozi wa AMCOS wa ushirika hapa wakachukua hizo fedha na wametoroka nazo, hawajafikishwa kwenye vyombo vya dola. Nimemuita mtu wako wa TAKUKURU wa mkoa, hayupo.
Nimemfuta kazi leo hii hapa mkoa wa Mtwara. Mpangie kazi nyingine, wala sio kuwa mkuu wa mkoa. Mtafute mtu mwingine wa TAKUKURU, uteue kesho au leo usiku. Umenielewa? Umteue mmoja leo usiku, umlete Mtwara aje ashirikiane na RPC kushughulikia hawa majizi. Haya, asante Brigadier General. Chikugu oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.